Mdogo wa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu, Vincent Lissu, amesema taarifa zilizotolewa na baadhi ya vyombo vya habari nchini kuhusu dereva wa mbunge huyo kwamba anatafutwa na polisi ni za upotoshaji na uchochezi. Amezungumza wakati wa ibada maalumu iliyoandaliwa na kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Askofu Josephat Gwajima kwa ajili ya kumwombea mbunge huyo ambaye kwa sasa yuko nchini Kenya kwa matibabu.
Nimesoma gazeti la leo, gazeti la Mwananchi. Nafikiri picha ya mbele kabisa kwenye front page kuna kwamba dereva wa Lissu asakwa na polisi. Nafikiri ni kitu cha kawaida kwamba tukio kama hilo likitokea, uchunguzi lazima ufanyike, na huyu kijana kwa sababu alikuwa pale, nafikiri katika mazingira ya kawaida ni vizuri kwamba labda aweze kuongea na polisi. Nafikiri hicho ni kitu kizuri, lakini isijengwe dhana, kwa sababu kwenye mitandao sasa wanaanza kusema kama vile huyu dereva ndio you wanted na sasa mambo ya kisiasa yasifanye sasa huyu kijana ambaye alifanya kazi nzuri sana kumwokoa ndugu yangu, yani kwamba sasa ndio onekana kama labda yeye anahusika. Sisemi kama iliandikwa hivyo, lakini nafikiri itafika hatua watakuja kuongea, atakuja kutoa ushahidi. Lakini labda niseme kitu kingine, katika mazingira kama haya, hawa watu walitaka kumuua Lissu na hilo dhumuni lao halikuweza kutimia on the spot. Sasa huyu kijana labda ni moja watu waliowaona labda wahusika, maana mimi sikuwepo hapo. Sasa katika hali ya kawaida tu ni unaweza ukafikiri kwamba anaweza kadhurika, watu ambao walifanya hivyo labda pengine wanaweza wastake, labda aje atoe ushahidi. Kwa hiyo ni sio vizuri kwamba awe tu nje, lakini nafikiri ni vizuri baada ya muda labda atakuja kukaa aweze kutoa ushahidi wa yaliyotokea. Lakini na nizidi tu kusisitiza kwamba tunaomba watu waliohusika na ugaidi huu waweze kushikwa, kwa sababu ilifanyika mchana kabisa. Wanasema broad light, si mchana kabisa. Kwa hiyo polisi wafanye kazi yao, waweze kuwashika na ili matukio kama haya yasiendelee kufanyika, kwa sababu nchi yetu sasa inaonekana kuna mambo tu ya ajabu yanatokea na hamna consequences zozote zinazofanya nini sasa. Ni hilo na amani ya nchi itatokea pale ambapo sasa wanasema rule of law, yani vyombo vya sheria, kitu kikitokea watu wanashikwa na wanafikishwa mahakamani.
Pia amewashukuru madaktari wa hospitali za Dodoma na Aga Khan ya Kenya kwa juhudi zao za kumponya ndugu yake.
Kwa kutumia kanisa hili niweze kuwashukuru Watanzania wote kwa ujumla kwa sala zao. Najua ndugu yangu ameumia sana, amepigwa risasi miguuni, tumboni na hali yake inaendelea kuimarika. Lakini ni kwa sababu ya hizi sala, kwa sababu ya sala za watu mbalimbali kwenye makanisa na misikiti mbalimbali na Watanzania wote kwa ujumla ambao wamekuwa wakimwombea tangu siku hiyo ajali hiyo au mashambulizi haya yalipotokea. Kwa hiyo ni hilo nilitaka tu nitoe hiyo shukurani kupitia hivi vyombo vya habari, lakini vile vile nipenda niwashukuru kwa niaba ya familia ya Lissu, madaktari wa Dodoma Hospital, ambako ndiko alikopelekwa mara tu baada ya kupigwa risasi hizo. Zile saa za mwanzo baada ya tukio hili kutokea zilikuwa ni very critical, na isingekuwa umahiri na kazi yao nzuri, pengine tungekuwa tunaongea mambo mengine. Kwa hiyo ni washukuru madaktari wa Dodoma, lakini vile vile ni washukuru madaktari wa huko Kenya wanaendelea na matibabu yake sasa.
Pia amewataka Watanzania waendelee kumwombea mbunge huyo ili aweze kupona majeraha aliyoyapata baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana wakati akiwa ndani ya gari yake jijini Dodoma.
Watanzania kwa jumla tuendelee kumwombea Lissu. Kama mnavyojua, amepigwa risasi, ilikuwa lengo lilikuwa ni kumuua. Kila mtu anajua hilo. Lakini nafikiri Mungu alisema bado muda wake bado. Na tuna imani kwamba kutokana na sala zetu ataweza kuimarika afya yake na atakuwa salama ili aweze kurudi katika kazi zake za kisiasa na za uongozi. Maana Lissu ni kiongozi wa nchi, na nilitaka tu nitoe rai Kumekuwa na mambo mengi katika nchi yetu ambayo hayapendezi sana. Kwenye mitandao ya kijamii nafikiri kabla ya shambulizi lake kuna watu walikuwa wanaposti vitu, wengine wakisema kabisa kwamba tunataka tumue, tunataka tutoe maisha yake, na kitu cha kushangaza ni kwamba watu hao sijui, sijasikia kwamba wameshikwa. Sasa labda ni wito kwamba tunaposema amani sasa iwe ni pande zote.